Yako walikuweka kwenye kizuizi kwa muda mrefu, walikuweka kwenye mapango, walikuwa kwenye majabali. Naita nafsi yako, naita nafsi yako itoke kwenye makaburi yao kwa jina la Yesu aliye hai, itoke kwenye mapango yao, itoke kwenye mashimo yao, itoke mikono yako, mikono waliozika, mikono waliozika, mikono waliozika, mikono waliozika. Hiyo kaburi inatapika mikono hapa, hiyo kaburi inatapika. Wahudumu, angalia dada hapa, wahudumu, angalia wewe dada pale, mikono yako, mikono waliozika kwenye makaburi, mikono waliozika kwenye makaburi, mikono waliozika kwenye makaburi, makaburi yafunguke. Mwezi wa tatu, mwezi wa tatu, mwezi wa tatu, mwezi wa tatu, huu mwezi wa urejesho, huu mwezi wa urejesho, huu mwezi wa urejesho, huu mwezi wa urejesho. Tunarejesha baraka, tunarejesha mikono, tunarejesha vidole, tunarejesha mikono ya mabarikio. Tikisa, tikisa vizuri. Kuna mtu anielewe vizuri. Wachawi wanapotaka kukuzuia usishike pesa, wanafunga mikono, wanafunga mikono, wanafunga mikono. Unashangaa kujua ukishika pesa, pesa inapotea tu, pesa haifanyi chochote. Mwezi wa tatu Bwana amenipaka mafuta ya kurejesha pesa yako. Waliiba pesa kwa njia ya uchawi, waliiba kwa njia ya uganga, waliiba kwa njia ya mizimu, waliiba kwa njia ya mashetani. Tikisa mikono, kila aina ya kitu alichokuwekea kwenye mikono lazima kidondoke. Tikisa vizuri dada yangu, Mungu anataka kusaidia, Mungu anataka kusaidia. Mwezi huu, mwezi huu mshahara wako ukaongezeke, kipato chako kikaongezeke, kipato chako kikaongezeke, kipato kikaongezeke, kipato kikaongezeke, pesa yako ikaongezeke, pesa yako ikaongezeke, biashara yako ikaongezeke, biashara yako ikainuke, biashara yako ikainuke, biashara yako ikainuke, mshahara wako ukaongezeke, mshahara wako ukaongezeke ndani ya mwezi huu, ndani ya mwezi huu ukapandishwe cheo kazini, ukapandishwe cheo, ukapandishwe cheo kazini kwako, ukapandishwe cheo kazini kwako. Natamka kwa jina la Yesu,